Msikilizaji wa 99.4 Metro FM, karibu sana katika kipindi kizuri, kipindi kipendacho cha Sayari ya Watoto ambacho kujia kwako kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Kwa siku ya leo kukuongozea kipindi hiki utakuwa na mimi Gertrude Clement kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kukujuza kuwa sasa hivi ni wasaa wa kipengele cha majadiliano, na humu ndani ya studio kwa siku ya leo tuna mada ya ambayo ni siku ya ukimwi duniani. Kila ifikapo Disemba mosi, kama tunavyojua, huwa ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani, na mada mahususi kwa siku ya leo ni elimu ya ukimwi kwa watoto imezingatiwa. Humu ndani ya studio niko na watoto wenzangu, lakini kabla sijaanza na watoto wenzangu, unazungumziaje tamko la Mheshimiwa Rais?
Kwa upande wangu kwanza kabisa nilikuwa napenda kumpa pongezi zake Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa uamuzi aliochukua. Amefanya uamuzi wa busara sana na nahisi miaka mbeleni atakuwa rais bora kabisa na ataacha historia hapa Tanzania. Kwa kweli mimi naona amefanya uamuzi wa busara kabisa, na tukiona kwenye takwimu ulizoweza kuzisoma hapo, mimi nahisi kuna asilimia baadhi zinaweza yani ikapunguza hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Lakini huoni kuwa watu wenye virusi vya ukimwi labda kidogo wanaweza wakajisikia vibaya, kwa nini amefanya hivyo, anatunyanyapaa? Huoni kama hicho kitu kitatokea?
Hapana da Gertrude, yani hajawanyanyapaa hata kidogo, kwa sababu ye mwenyewe ana moyo, anaonea huruma, ndio maana ameamua kufanya hivyo. Atoe zile hela ambazo zilikuwa anatakiwa kufanya sherehe ili wakawanunulie dawa ili waweze kupunguza makali ya vile virusi vya ukimwi.
Mpenzi msikilizaji, sasa hivi unao uwezo wa kutumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia simu nambari 0659100070 uweze kutuambia wewe unaongeleaje kuhusiana na hii siku ya ukimwi duniani. Lakini vile vile kama wewe ni mtoto, elimu unayopatiwa darasani inakidhi hali halisi tulionayo kwa hivi sasa kwa upande wa watoto na kutokana na hili gonjwa la ukimwi. Hapa kulikuwa kuna messages zimetufikia, hii inasema: naitwa Kapisi wa Kapisi wa Masonga Ukerewe na mdau mkubwa wa Metro FM. Tukio lilonisikitisha ni lile la watoto wawili waliokufa maji kwenye bahari ya Hindi. Kwa kweli inasikitisha sana na Mungu azibariki roho za watoto hao. Pia kuna nyingine inasema, ninawashauri wazazi msiwe mnawaruhusu watoto kwenda kuchezea katika maeneo hatarishi kama hayo ya baharini. Ni Jackson Mugini wa Bugunda Majita. Nyingine inasema, hapa kijiji cha Bugunda kata ya Bwasi Majita Musoma kuna baadhi ya walimu wa shule ya msingi Bulinga wanachapa wanafunzi fimbo nyingi zaidi ya 10. Ni Jackson Mugini wa Bugunda Majita. Asante sana Jackson. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru wewe mpenzi msikilizaji wa Metro FM uliyekuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Gertrude Clement na msimamizi wangu wa matangazo kwa siku ya leo alikuwa ni George Kusekwa. Shukrani, naendelea kutegea sikio Metro FM. Habari, kwa jina naitwa Gertrude Clement. Kwa siku ya leo tarehe 28 mwezi huu wa 11 nilikuwa mtangazaji katika kipindi cha Sayari ya Watoto. Kipindi kwa ujumla kilikuwa ni kizuri kwa sababu tumeweza kupata message, lakini vile vile vipengele vyote ambavyo vilitakiwa viluke vimeluka. Kama unavyojua katika kila kitu huwa kuna changamoto, hata kwa siku ya leo kulikuwa kuna changamoto za kiufundi ambapo message kidogo mwanzoni ziliweza kuchelewa kufika ndani ya studio, lakini vile vile tumechelewa kuanza kipindi kutokana na sababu za umeme. Ninakushukuru ambao umeweza kutuma message yako, lakini kama vile vile hujapata fursa ya kuweza kutuma meseji yako, umesikiza kipindi, pia nashukuru. Usikose kipindi cha wiki ijayo. Asante sana.
Kwa siku hii ya leo Jumamosi nzuri sana ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2015 ndio tumetoka kwenye kipindi chetu. Kipindi kilikuwa vizuri sana na dada Jetuda amejitahidi kufanya vizuri. Na mimi kama msimamizi nimekiona kipindi kiko vizuri, japo kuna changamoto, baadhi ya matatizo ya kiufundi kidogo, kwa kuna messages zinasumbua sumbua katika kuzisoma, lakini kipindi kimeenda vizuri sana. Nikushukuru wewe mtu wangu wa nguvu ambaye umeweza kutuma SMS yako leo studio na kuweza kuisoma. Asante sana na kutakia siku njema.